Niambie una lipi jipya leo?
Nimekuja kwa ajili ya mpango mkakati. Nimekubali lile ombi lako kwamba nikuletee Recho ndipo nifanyie kazi yangu.
Sawa, Recho yuko wapi sasa?
Sasa ni muda wa kumuita Matimila. Kabla sijaanza safari yangu, Kulthum na Zaituni wakute nimeshazungumza na Matimila na nimemwandaa tayari. Matimila!
Kesho saa 7:60. Zingatia muda. Tukutane njia panda Mlombele katika msitu wa Zembe.
Na ukishindwa kumleta utaendelea kukaa hivyo, usiweza kusaidia chochote.
Nimemaliza.
Ndio hivyo, endelea na mambo yako. Leo ndio bwege kweli kweli, nishampata tayari Recho. Kumsaidia kazi yake itakuwa ngumu. Asitegemee sana.
Niko hapa Malkia.
Nimekuita hapa nikupe taarifa kuwa hivi karibuni naenda kuwatafuta mapacha wenzangu na nitakwenda na wewe.
Hilo nalijua. Kuna jingine?
Kilichonisababisha nikuite ni hicho tu, sina kingine Matimila.
Sawa sawa Malkia. Nataka nikuulize swali. Uko wapi utawala wako? Kiti chako? Namaanisha Fefe.
Huyo ametekwa na mzee Dizo, na baada ya kutoka kuwatafuta mapacha wenzangu nitaenda kumwokoa yeye na mchumba wake pamoja na ndugu yake pia.
Malkia, nadhani unakumbuka nilikwambia ya kwamba sintoweza kuingilia vita ndogo ndogo. Hizo vita ni za kwako wewe na Kurusumu.
Ndiyo nakumbuka.
Nisikize nikwambie kitu Malkia. Siku zote dawa ya moto ni moto.
Mimi nashangaa. Juzi wamesimamisha wakaniambia mwambie Kauye usinga wetu unyoya wetu kachukua aurudishi. Sasa kweli
Wajinga hao. Kwani mimi washauri kuniambia niogopa nini?
Ndio hapo
Wewe wamekuonea ndio maana wamekwambia wewe wanaona mnyonge wao. Mimi mwenyewe mbona hawaniambii?
Wasinione mnyonge kama anavyofikiria. Mimi sio mnyonge. Hiyo unyoya hawaupati. Tutaendelea kuwa nayo, tatulinda.
Hivi wewe kwa taarifa yako unavyoniona niangalie vizuri. Na dalili ya kurudisha unyoya.
Na mimi nikawaambia kwa Kauye sijui kama mtapata.
Endapo tutarudisha ule unyoya, mambo yetu yote yatalala. Hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tuwarudishie kwa kisa gani hasa? Mimi unyoya sirudishi.
Hivyo hivyo tukazeuzi.
Marax ni binadamu, amepewa nguvu za kijini. Unatakiwa kutumia binadamu kumkabili Marax. Sasa
Unamaanisha nimtumie Fefe, si ndio?
Malkia, sijamaanisha umtumie Fefe.
Sina mwingine wa kumtumia tofauti na Fefe na ndugu yake.
Mbona unajisaulisha Malkia? Sahau ya kuwa kuna binadamu ambaye amezaa na jini miwanja aliyekuwa ameenda duniani akapata ujauzito.
Ndiyo nakumbuka Matimila, umenikumbusha kweli.
Sasa nataka wewe uende duniani ukamchukua binadamu huyo na kumleta katika himaya hii, kuhakikisha unampatia nguvu za kijini. Yeye ndo atakayepambana na Marax. Kisha binadamu huyo huyo ndio tutakayemtumia katika safari yako ya kwenda vitani kwa ajili ya kuwafuata mapacha wenzako.
Lakini Matimila, una uhakika binadamu huyo anaweza akamtibu binadamu mwenzie?
Bila shaka.
Sawa Matimila, ni wazo zuri sana ambalo sikuwahi kulifikiria hata siku moja.
Vipi? Mbona nisitoa mwenzio eh? Kuna nini tena kulikotoka? Jamani. Haya kulikoni?
Nimekutana na Chieko.
Chieko? Sasa Chieko wafanya nini?
Unyoya wao wanautaka.
Kazijuaje? Kaambiwa na nani Uchieko?
Hapo sasa na mimi ndio sijui, nimeamua kuja kukwambia.
Sasa kwa taarifa yake, huo unyoya wa Usinga tutautumia kurudisha, turudishi na tutaoneshea.
Sawa sawa.
Hamna kutusumbua bwana, unakuwa na wasiwasi kwa nini?
Sasa kwa namna hiyo, kuanzia leo tuanze kutumia ule unyoya ili sisi tupambane tushinde.
Hilo ndo la maana lilobaki. Tutaonesha, hamna kutusumbua. Huo mali yetu huo. Mpaka taeleweka. Umenistua.
Kawi.
Malkia. Yaani nilikuwa na shida na wewe na kutafuta mwenzio.
Sasa umenipata Kawi.
Nina shida sana na wewe.
Ni shida gani?
Naomba nisaidie kumkomboa Lecho.
Kumkomboa Lecho?
Ndio.
Kawi. Hivi unafikiri mpango wako wewe na Mzee Dizo mimi sifahamu?
Mzee Dizo? Sasa Mzee Dizo na mpango gani?
Kawi, usinione mtoto kwa muonekano ukafikiri ni mtoto kama unavyodhani.
Malkia, mama nisaidie kumkomboa Lecho.
Kauye. Lakini ushafanya makubaliano na Mzee Dizo.
Hamna, sio kweli. Hicho kitu hakipo kabisa. Leo kutegemea unisaidie ndugu yangu.
Kauye. Sawa, nitakusaidia.
Haya Malkia, asante, nashukuru sana kwa msaada wako. Malkia kumbe ametambua hili. Hivi kwa nitafanikiwa mimi kweli? Sijui.
Malkia.
Naam.
Haya, hujambo?
Jambo.
Alikuwa anakutafuta.
Sasa umeniona Mandiga. Huyo Lecho mshamuokoa.
Si tulikwambia utusaidie.
Mandiga, mara ya mwisho tulikubaliana endapo nitamuokoa Lecho mimi atakuwa wa kwangu. Endapo mtamuokoa ninyi atakuwa wa kwenu. Sasa sifahamu kama ulikubaliana na hilo swali.
Sawa, lakini tulikubaliana Malkia utusaidie.
Mandiga, mnapaswa muokoe pia, hata ninyi ni wa kwenu.
Sawa, tutaenda wenyewe na usituchanganye.
Safi sana. Mandiga.
Unasema?
Naona umekuwa jasiri sasa. Unanijibu vyovyote ujisikiavyo.
Hapana Malkia. Nilikutania tu. Nisamehe bure. Samahani sana Malkia wangu.
Sasa nishafahamu dhumuni lenu lilikuwa nini. Asanteni.
Haya. Safari ya wapi?
Nilikuwa namuonyesha mazingira. Nilikuwa nataka nikamfungie.
Yaani umfungie huyo afu sasa umwache, si ndio?
Fefe huwezi kumshika. Ila huyu naweza kumshika.
Sina akili. Wewe endelea na huo mchezo wako. Ah, wewe geuza tuondoke.
Rudi.
Geuza.
Geuza.
Hata haya. Acha kwenda safari usizozijua.
Walikupeleka wapi?
Hata sijui, ila nahisi mzee Dizo ana mpango wa kumzunguka mwenzie, maana niliona wakikoromeana kama vile mzee Dizo anamzunguka mwenzie.
Karibu kijana, karibu sana katika ulimwengu wa majini. Hapa ni duniani, lakini katika ulimwengu wa majini. Sisi tumekuleta hapa kwa lengo moja tu. Kuna binadamu ambaye amechukuliwa na majini wabaya, wamempandikiza nguvu mbaya na wanamtumia. Kwa hiyo tunataka tukutumie wewe ili uende ukamchukue binadamu huyo na kumpeleka huko kwenye mageti saba mpaka pale nafsi yake atakaporudi na kurudi katika hali yake ya kawaida ya kibinadamu. Je, unamjua Marax?
Marax?
Ndiyo, Marax.
Marax ni rafiki yangu. Alipotea tu ghafla kwa hadithi za mchumba wake. Yapata miezi 5 sasa kuonekana tena.
Sasa Mandiga, nikwambie kitu. Huu nyoya huu, unajua vizuri kazi yake huu?
Huu nyoya sisi tu tufanyie kazi. Unanielewa?
Kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza. Kwani wewe vipi, mbona tusakama? Hatuna amani. Wewe unakujaje kwenye mji wa watu bila taarifa? Eh? Tatizo tumefuga wenyewe hili. Anasema una shida gani?
Habari ya mimi kuja hapa na taarifa, kuja bila taarifa sio kazi yangu. Muhimu nimefika, nimewasili, si ndio? Naona tu mmekaa hapo mmetulia, mna mipango yenu haieleweki. Kwa nini nikuulize? Hivi una mpango gani na mzee Dizo? Maana simuelewi sasa hivi.
Yaani wewe sasa na unanichezea sharubu. Mzee Dizo kitu gani? Mimi na mzee Dizo na mpango gani? Naweza nikawa na agenda gani na mzee Dizo mimi?
Nataka kujua una mpango gani na mzee Dizo? Maana simuelewi mimi.
Mzee Dizo unaye wewe, mzee Dizo unaye mimi. Nitakuwa na mpango gani na mzee Dizo sana sana kuzidia?
Usifikiri sijui chochote unachokifanya wewe na mzee Dizo. Kwa hiyo naomba uniambie una mpango gani na mzee Dizo? Usinitumbulie macho yako mimi.
Nakutumbulia sasa. Huyu nyoya huu inaweza tuanzie yeye. Kwa sababu ana mdomo sana huyu.
Huyo ndio aliyochukuliwa na majini wabaya na kuletwa huku msituni.
Kwani kuna majini wabaya na wazuri?
Ndio.
Sisi tunajuaga majini wote, tukishasikia jini tunaogopa, tunajua tu ni ubaya.
Usijali.
Matimila, naomba umfundishe jinsi ya kutumia filimbi.
Na kufundisha milio ya kutumia filimbi hii. Hii ni filimbi ya kujulisha kwamba umefika eneo husika uliotumwa. Mlio mwingine ni huu hapa.
Hii filimbi naifahamu.
Hii
ni ya kuchezea ngoma kwetu.
Sasa huu ni mlio ambao ukizidiwa na chochote, mimi nitafika kukusaidia kwa wakati sahihi.
Sawa.
Matimila, naweza kutumia filimbi yako au mwelekeze namna ya kutaka kuzungumza na Malkia?
Ndio Malkia. Bila shaka mwelekeze Malkia.
Hiki ninachokufundisha kwa sasa utatumia pale unapohitaji kuzungumza na Malkia.
Sawa. Hii naifahamu pia.
Ni ya nini?
Hii tukiwa uwanjani tunaitumia sana.
Huku sio ya uwanjani.
Naweza nikaipiga hiyo?
Ndiyo.
Naomba nitumie hii ya kwangu.
Sawa. Umepatia. Hiyo ni ya nini?
Hii nikitaka kuongea na Malkia.
Sawa Matimila, nashukuru.
Sawa Malkia.
Sasa Matimila, mimi nina wazo. Naona ni bora umpe nguvu kidogo zitakazomfanya aishi bila kutuogopa sisi. Matimila, mi naona umpe nguvu zitakazomfanya aishi bila kutuogopa.
Ndio. Sawa Malkia. Malkia, nadhani nimemaliza. Kilichobakia ni kusubiri muda na siku ili aende akamchukue Marax na kumpeleka huko kwenye mageti saba.
Ni kweli.
Ninyi kina nani? Tumetoka kwenye utawala wa Mzee Dizo. Mzee Dizo anatukimbiza.
Tunaomba msaada wako, hana nia njema na sisi.
Sawa, nitawasaidia,